Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina anaitwa Injinia Bakari Mohamed, ni mhandisi wa maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Igunga. Katika mamlaka yetu pale tunatekeleza mradi mmoja mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ya kutibu maji taka na tope taka katika mji wetu. Awali kabla ya kuanza utekelezaji wa mradi huu, Igunga ilikuwa inapata changamoto ya kuondosha maji taka na tope taka katika maeneo mbalimbali ya makazi, taasisi, maeneo ya biashara pamoja na viwanda. Hivyo tunategemea mradi huu utasaidia kuongeza usafi wa mazingira katika mji wetu. Katika kipindi cha miaka ya nyuma, uondoshaji wa maji huu ulikuwa unafanyika kwa kutumia magari ambayo yanakodiwa kutoka maeneo ya nje ya Igunga, yani Tabora, Kahama na baadhi ya Nzega. Pia umwagaji wa maeneo haya ulikuwa unamwaga katika maeneo ya wazi ya ardhi ambayo sio sahihi katika kumwaga maji haya. Hivyo kama mamlaka tukaona ni jukumu letu kuomba kupitia Wizara ya Fedha kuomba kibali cha kutekeleza mradi huu, na tunashukuru Wizara ya Fedha na pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutekeleza mradi huu katika mji wa Igunga, na kwa sasa mradi huu tumeshaanza kuutekeleza. Mradi huu unatekelezwa katika eneo la Malugala katika kata lililopo kata ya Igunga ambalo ni takriban kilomita 3 kutoka barabara kuu ukiwa unaenda Singida. Mradi huu unagharimu takriban shilingi bilioni 1,861,627,204.50, ambapo mradi huu unatarajia kuwanufaisha zaidi ya wananchi 82,000 waliopo katika kata ya Igunga, na pia tunatarajia mradi huu baada ya kukamilika utaongeza usafi wa mazingira katika mji wetu, kwani kama ilivyokuwa ada kumwaga maji haya katika maeneo ya wazi inaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko. Mradi huu pia tunatarajia kununua magari mawili ambayo yatakuwa yanamilikiwa na mamlaka kwa ajili ya uondoshaji wa maji taka katika mji wetu wa Igunga. Kwa hiyo na wahasa baada ya kukamilika kwa mradi huu wananchi wa Igunga waweze kuupokea ili iweze kuwa na tija katika eneo letu. Ni mradi ambao utawagusa wengi, kwani mji unakuwa na nadhani kama tulivyoona huduma ya maji kwa sasa imekuwa ni ya uhakika. Kwa tunaamini pia uzalishaji wa maji taka pia umeongezeka. Hivyo wananchi wa Igunga waupokee mradi huu na watusaidie katika kuulinda na kuuendeleza kwa kizazi kijacho. Siri kubwa ya taasisi yangu kutokuwa na maswali mengi, moja, lazima tuushukuru mradi wa Ziwa Victoria ulivyoingia wilayani Igunga, kwani ulikuja kujaza ile mahitaji, kile kiasi ambacho kilikuwa kinapungua, basi mradi wa Ziwa Victoria ulikuja kukijazilizia na kufanya kukidhi mahitaji ya mji wa Igunga wote. Hivyo shida ya maji kwa sasa kwa mji wa Igunga sio changamoto tena. Hiyo ndio pia naona ni sababu kubwa ambayo inafanya madiwani wakose swali lolote la kuuliza. Lakini pia siri nyingine ni kusimamia bajeti yetu ambayo tunaiweka vizuri. Kwa kila bajeti ambayo tunaiweka huwa tunapigana ili at least kukizi ile bajeti iweze kuwafikia wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunaisimamia bajeti ambayo tunaiweka na tunawafikia wananchi kwa wakati.
Ya YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.